Ubaya! Ubaya! Sijaisikia ile yenyewe yenyewe kabisa. Naitaka ile ya nguvu kabisa. Si mmesha kunywa supu ya mbwa? Kwa hiyo mna nguvu za kutosha. Mie tangu nimefika hapa jana nikasema acha tu nile kuku, maana Wahehe hamuaminiki, naweza mkanichanganyia. Kwa hiyo ni mwendo wa kuku tu hapa mpaka naondoka, sababu kuku hawezi kufanana na kitoweo chenu. Ubaya! Hiyo ndo wenyewe sasa. Twende ya mwisho. Ubaya! Simba! Simba! Wana Simba! Wana Simba! Asanteni sana. Asanteni sana Iringa. Asanteni sana Mafinga. Asanteni sana Mufindi. Asanteni wana Simba wote kwa mwitikio. Asanteni kwa kuja. Asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya ujio wako. Tunashukuru sana kwa niaba ya wanasimba wote ambao wamefika hapa, wanao furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. Ye jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu. Uwe mchinga muvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru wanasimba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka nao Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam na kuamua kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, hasa idara ya habari ya Simba Sports Club. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia, wamekuwa wakija bila kuchoka.
Na wao ndio sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya mambo makubwa. Kwa wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, nasema asanteni sana, mmetuheshimisha.
Ye wana Simba tunaishi kwa upendo. Ye wana Simba tunaishi. Aya wana Simba tunaishi. Aya wana Simba tunaishi kwa upendo. Aya wana Simba tunaishi. Aya wana Simba tunaishi. Na mchinga kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini hapa wako viongozi na yako matawi mbalimbali ambayo yamekuja. Kwa heshima na taadhima, naomba niwatambue uwepo wa matawi yote ambayo yamefika katika shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Wa kwanza ni wenyewe tawi la Mafinga, niseme asanteni sana kwa maandalizi bora na kulifanya jambo letu kuwa na hadhi ya kitaifa. Lakini vile vile tuko na matawi kutoka Mbeya, popote pale ambapo mpo, niseme asanteni sana. Sio karibu kutoka Mbeya kuja hapa, zaidi ya kilomita 280, lakini mmefunga safari mmekuja hapa. Niseme hayo ni mapenzi na Simba yenu. Kutoka Njombe vile vile wapo wanasimba wamekuja hapa kuja kuhanikiza jambo hili, niseme asanteni sana. Kutoka Songea wanasimba wenzetu na wenyewe wametoka nyumbani kwao Songea, wamekuja hapa kuja kuhanikiza sherehe hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Majirani zetu Makambako na wenyewe wako hapa, na wenyewe wamekuja kwenye zoezi la uzinduzi, wakanambia ukitoka hapa usirudi Dar, twende Makambako, wana Simba wanakusubiri. Niseme asanteni sana wana Makambako kwa kuja kwenye shughuli yetu. Kutoka hapa hapa Mafinga tunao ndugu zetu wa Kinyanambo C. Niseme asanteni sana, shughuli yenu naifahamu, tutaipangia muda wake, tutaifanya kwa ukubwa wake. Lakini vile vile tunao wenzetu wa Kinyanambo A, nao wako hapa kwa ajili ya jambo letu. Wanangu wa Kinyanambo A, mmetisha sana, makofi mengi kwenu. Tunao ndugu zetu kutoka Nyololo, nao wako hapa kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Watu wa Nyololo hai. Kutoka Iringa mjini nao vile vile wako hapa, ikiwemo tawi la Kihesa pamoja na matawi mengine ambayo yamefika hapa kuja kuhanikiza jambo hili. Kutoka Iringa mjini niseme asanteni sana, mmetisha pakubwa. Kutoka Morogoro na wenyewe wako hapa, wamekuja kuhanikiza jambo hili, tawi la Mawenzi na matawi mengine. Hapo mlipo, naomba mnyoshe mikono juu kuwasalimia wanasimba wa Makambako. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Lakini vile vile tunao wenzetu kutoka Ruaha Mbuyuni, jana tuliwapita pale na leo asubuhi wameshaingia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa ustadi wa hali ya juu. Asanteni sana kutoka Ruaha Mbuyuni. Kama kuna tawi nimelisahau basi Chiko yuko wapi? Utapokea jina lao ili tuweze kutambua mchango wao kwa wao kufika hapa katika shughuli yetu hii ya leo. Ndugu zangu wana Iringa, ndugu zangu wana Mafinga, ndugu zangu watu wa nyanda za juu kusini, umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda kwenye wiki ya Simba tunachagua eneo moja na kwenda kufanya uzinduzi. Tumefanya mara kadhaa Dar es Salaam, tumefanya Mbagala, tumefanya Buza, mwaka jana tukaenda kufanya Morogoro. Mwaka huu tukasema wacha tuje tufanye Iringa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuitanua Simba na kuwapa nafasi mashabiki wetu kushiriki moja kwa moja katika Simba yao. Lakini kama haitoshi, tunafanya hivi kwa ajili ya wanasimba kuifurahia zaidi Simba yao. Si mmefurahi tumekuja?
Na mmefurahi, mmeniona. Sasa nadhani ungeniona wapi kama sio Simba Day? Kwa hiyo utamaduni wetu huo tumeuanza mwaka jana, tukaanzia Morogoro na mwaka huu tukachagua kuja Iringa. Na mimi niseme tu, mawazo ya kuileta Simba Day Iringa, mawazo ya kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba Mafinga yamekuwa ni mawazo bora kwa 100% kutokana na maandalizi yaliyofanyika na mwitikio wenu watu wa Iringa na Mafinga yake. Niseme hongereni sana. Mzuka mliokuwa nao watu wa Mafinga, mzuka mliokuwa nao watu wa nyanda za juu kusini, ndiyo ambao umetushawishi sisi kuleta uzinduzi wa wiki ya Simba kitaifa hapa katika uwanja wa shule ya msingi wa Wambi, kwa sababu tunafahamu mna mzuka wa kutosha, tunafahamu mna mzuka wa kumwangika, tunafahamu jambo lisingedoda. Ndio maana tumekuja hapa na mmetuheshimisha kweli kweli. Kwa huu unyama ambao mmeufanya leo, natamani hata uzinduzi wa wiki ya Simba ya msimu unaokuja tuje tufanyie tena hapa. Sijasema nitakuja, nimesema natamani. Na kila mtu anaruhusiwa kutamani, na kila mtu ana matamanio yake. Mimi natamani Simba wiki ije izinduliwe hapa, na kuna mwingine hapa amekaa anatamani mambo yake mwenyewe. Kila mtu na matamanio yake. Kwa hiyo nimetamani tu. Au mwakani Makambako. Turudie Mafinga eh? Napenda. Ndugu zanguni, kesho tuna tukio kubwa sana. Tukio la uzinduzi wa jezi. Yaani kimsingi ni kwamba kesho tunakwenda kuing'arisha Tanzania. Jezi itakwenda kuzinduliwa kesho, Tanzania itang'aa vibaya mno. Ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba, juu usiweke koti. Acha watu wakuone umevaa jezi mpya ya Simba. Usijifunike funike na makoti. Wewe wacha utambe, tembea kifua mbele, watu waione jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa hausikii baridi hata kidogo. Inakuwa ina kama inahita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo la uzinduzi wa jezi. Kwa hapa Mafinga, Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla yake. Zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam, mpaka utume mtu Dar es Salaam au mtumie mtu Dar es Salaam, kesho yake aipandishe kwenye basi akuletee. Sasa mwaka huu hatutaki ndugu zetu mpate tabu, hatutaki muhangaike na jezi, hatutaki mpate shida. Tumewaletea mfumo mzuri wa kila mtu kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano kwamba na wao watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha Afisa kutoka shirika la posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam wanunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la posta, nenda ofisi za posta, nenda kachukue jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini posta wanauza kwa namna mbili. Wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya posta, unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Na mimi niwaambie, hapa Mafinga nimeona kuna vumbi kali sana. Mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, vaa jezi ya Simba.
We Simba, Simba, Baba aliombele zazi yako, nyama na ua aliombele zazi yako, Baba aliombele zazi yako, Baba aliombele zazi yako. Simba, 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 Baba aliombele zazi yako. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hapa Iringa kuna vumbi, hapa Mafinga hasa kuna vumbi. Lakini mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, wana Mafinga wote vaeni jezi ya Simba. Vumbi linaogopa kwenda kwenye jezi ya Simba, automatic linatulia, na nyinyi hapa mnaishi kwa amani. Lakini kama mnataka muendelee kupigwa na vumbi, basi msinunue jezi, mpate shida wenyewe binafsi. Ndugu zanguni wana Mafinga, vumbi limetulia baada ya Simba kuja, eh? Sasa hapo ukivaa jezi ndo mtakuwa vile mpo Canada, yani shwari.